Ebana, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tutazame kile ambacho tumekuandalia. Tuko live hapa kutazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya waja leo waondoka leo, Coastal Union wagosi wa kaya.
Ndio.
Utakwenda kusikia mengi na mazuri. Basi ungana nasi sako kwa bako kuanzia kwenye huu uchambuzi na kukuletea dakika 90. Tutakuwa live hapa hapa, usithubutu kabisa kuondoka. Mimi pamoja naye Katelambula Yusufu ndio ambao tutakutangazia mtanange huu kwa lugha hadhimu kweli kweli ya Kiswahili.
Yep.
Katelambula Yusufu, kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Ya, nipo vizuri, namshukuru Mungu. Silalamiki. Arsenal bingwa.
Kwani ilikuwa na lazima gani?
Nimeamua tu kusema hivyo.
Na okay, kwa sababu tunazungumza issue ya Simba na Coastal Union.
Huenda kawa Arsenal ni uzima wangu pia.
Okay. Mungu akutie nguvu.
Amen.
Haya, bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza hapa uchambuzi mzuri kweli kweli wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mwamba kweli kweli kutokea pale Tanga Coastal Union akiwa mwenyeji.
Yeah.
Katelambula Yusuf, tuanzie kwenye mchezo wenyewe.
Yeah.
Utazama rekodi za timu zote mbili wanapokutana, lakini pia hata msimu huu namna ambavyo wameziendea mechi zao kadha wa kadha za ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yes.
Ni mchezo wa aina gani huu Katelambula Yusufu?
Ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, kwa maana Simba anaenda kukutana na mchezo mgumu, lakini pia Coastal Union anaenda kukutana na mchezo mgumu.
Okay.
Ugumu ambao atakaopata Simba ni Coastal Union kile ambacho anakipitia kwa hivi sasa, kwa maana tukienda katika msimamo Coastal Union wao wapo nafasi ya 11 wakiwa na pointi zao 25.
Okay. Yes.
Wa chini yake ni Fountain Gate ambaye naye ana 25, wote wanalingana.
Yes. Okay. Ndio.
Lakini nafasi ya 13 na 14 ambayo inaenda kuchezwa playoff, kuna Namungo mwenye pointi 24, kuna Mbeya City mwenye pointi 21.
Sawa.
Alafu kuna Prison na KMC ambao wao tunaweza tukasema kwamba inaweza ikawa ndo Baba Jeni bye bye. Kwa hiyo Coastal Union kama atapoteza mchezo huu, kuna asilimia kubwa ya yeye kushuka mpaka kwenda katika timu ambazo zinawania kwenda kucheza playoff.
Yes.
Kwa hiyo kuna huo ugumu, na uzuri ni kwamba Coastal wanao wachezaji ambao wanaweza kaamua mechi, kwa maana tunasema ile pressure ya timu kubwa tayari wamekutana nazo, lakini pia wamewahi kuwepo katika situation kama hizi, kwa maana unamzungumzia Shiza Ramadhan Kichuya, lakini Gelson Gwalala, bila kusahau Mabad, ni wachezaji ambao wamekuwa bora sana. Mimi binafsi naweza nikasema kama Coastal Union wanaweza wakapitia changamoto yoyote, kwa maana wakashuka daraja, basi kuna kundi kubwa la wachezaji sidhani kama wanaweza wakaenda kucheza championship. Kwa hiyo unaweza kuona pia wana advantage ya kucheza nyumbani. Yes, Simba akienda mkoa wowote akicheza na hizi timu za middle team ukiacha Young Africans, kwa asilimia kubwa wao wanakuwa na mashabiki wengi licha ya kuwa wanakuwa ugenini. Lakini hii ni tofauti kwa Tanga, hasa Coastal Union. Hii ni moja ya timu ambayo ina mashabiki wale wa asili kabisa. Wapo mashabiki ambao hawajinasibishi na Yanga wala Simba, wao ni Coastal ambao wapo na wanajulikana, hata kama wanakuwa na mapenzi na hizi timu, lakini yanakuwa hayapo dhahiri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna huo ugumu ambao anaupitia Simba, na nasema ngumu kwa sababu tumeona siku za hivi karibuni kwamba hizi timu ndogo pia kuna wakati nazo zikiamua kubadilika basi zimekuwa zikifanya vizuri.
Okay.
Tumeshuhudia Young Africans amefungwa na Dodoma Jiji, kitu ambacho ni ngumu sana mtu kuamini. Lakini Simba hawa hawa msimu uliopita walilazimishwa sare tena wakiwa nyumbani katika dimba la KMC, kitu ambacho ni ngumu sana kuamini, lakini kweli ilipatikana sare.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo tusi utem kama utakuwa ni mchezo rahisi kwa kuamini kwamba kwenye makaratasi na kadhalika, licha ya kuwa katika mechi 10 za mwisho ambazo wamecheza, Simba amepata ushindi mechi 8, wametoa sare mechi 2, na Coastal Union hajamfunga Simba kwenye mechi 10 ambazo zimepita.
Ndio. Yes. Bwana,
Lakini tukirudi sasa kwa Simba wenyewe, tunaona Simba kwa sasa wapo katika fomu bora sana. Wapo katika fomu ambayo wamekuwa wakipata ushindi, tena ushindi wa magoli mengi, ushindi ambao wao wenyewe mashabiki pia wamekuwa wakienjoy timu yao. Kwa hiyo Coastal Union pia wana kitu ambacho wanatakiwa kukifanya kwa maana tahadhari.
Yes.
Yes, wanao wachezaji lakini pia wanauhitaji zaidi huu mchezo ili kujiweka sawa kwenye msimamo wa ligi, lakini lazima wajue pia anacheza na timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza wakaamua game muda wowote. Kuna wakati kocha anakuwa na mbinu zake, lakini mbinu zinakataa, zinahitaji mchezaji mmoja mmoja aweze kuibeba timu. Simba wanao hao wachezaji, inaweza mifumo ya Steve Barker ikakataa, lakini ikatokea tu mistake yoyote ambayo imefanywa, Clatous Chota Chama kwa ubora wake akaamua game, Libasse Gueye akaamua game, Anicet Oura, lakini pia Ino Loemba na wachezaji wengine ambao wapo, kwa maana quality yao ni kubwa. Lakini pia faida kwa upande wao, nimeona Shomari Kapombe naye amerejea kutoka kwenye majeraha, na kubwa zaidi ni ahadi ambayo wamewekewa na tajiri, kwa maana rais wao wa heshima, kwa maana Mo Dewji ameambiwa kwamba kama atapata ubingwa basi kuna bonus ya shilingi bilioni 1. Kwa hiyo hivi ni small small details ambazo zinaifanya timu kuweza kupush na kuhakikisha wanaweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zitakuwa na malengo makubwa. Hiki ndio kitu ambacho kitatufanya tu enjoy game, na kwangu utakuwa ni mchezo mgumu, lakini quality itaamua mchezo huu, na anaweza kaenda kupata matokeo mazuri katika huu mchezo.
E bwana, quality ndio itakwenda kuamua mchezo huu, nani atakwenda kuibuka na matokeo mazuri ya dakika 90 kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au Coastal Union wagosi wa Kaya, waja leo waondoka leo, maarufu kweli kweli jina hilo kwa wale watoto 2000 huenda wasijue, lakini sisi wakongwe wa 90 na kitu hivi 99 basi tunaelewa, wanaitwa waja leo waondoka leo. Hivyo ndivyo ambavyo tunatambua. Katalambula Yusufu, bado tunaendelea kusalia hapo hapo Tanga, Coastal Union dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba.
Yes. Yes.
Unafikiri mwalimu Steve Barker ni kwa namna gani anatakiwa kuendea mchezo huu ambao umebeba taswira kubwa kweli kweli kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuelekea mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Simba lazima atambue kwamba wapo nyuma kwa pointi 2 dhidi ya Young Africans. Si pointi ndogo, ni nyingi sana pointi 2. Ukiangalia kwa mwenendo wa mpinzani wake, kwa maana Young Africans vile ambavyo anacheza. Young Africans licha tu ya kupata ushindi, lakini ni timu ambayo inao uwezo wa kupata magoli mengi. Kwa hiyo Simba wanavyocheza lazima wajue kwamba hata kama yakatokea Young Africans akapata sare, yeye akashinda, kwa maana tunazungumzia kwamba wanakuwa wamelingana point, lakini bado Young Africans ana zaidi ya magoli 11 ambao amempita Simba. Lakini pia Young Africans angalia aina ya ushindi ambao anaupata, magoli 3, 2 na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kwenye kila mchezo lazima awe na malengo mawili. Lengo la kwanza apate ushindi, lakini lengo la pili apate ushindi wa magoli mengi ili kuyapunguza yale magoli 11 ambayo anadaiwa na Young Africans.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mwalimu Steve Barker kwenye kupanga kikosi chake kwanza lazima awe na tahadhari aina ya timu ambayo anaenda kucheza nayo, lakini pia ni timu ambayo ipo kwenye maeneo gani na nini hasa ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo aingie na malengo ya kuweza kupata ushindi, kwa maana kupigania sasa hizo pointi 2 ambazo anadaiwa na mpinzani wake.
Okay.
Kwa maana kama kesho kama Simba akipata ushindi hivi leo anaenda kuongoza ligi.
Ndio. Okay.
Lakini wakati huo Young Africans anakuwa ana mchezo mmoja. Kwa hiyo ukishakaa juu kidogo unaweza ukawa umetengeneza pressure kwa mpinzani.
Sawa.
Wakati huo Young Africans akija kupata ushindi anarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ukishafikia kwenye stage ya kupanda kushuka kupanda kushuka, unatakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo kubwa zaidi ambacho Simba anadaiwa ni kufunga magoli mengi. Swala la pointi ni gumu, lakini magoli pia yanahitajika kwa sababu Young Africans ana faida mbili, anaongoza kwa pointi 2, lakini pia ana magoli mengi, na si tu kuwa na magoli mengi, na bado kiangalia Young Africans unaona timu ambayo ina advantage pia ya kuweza kufunga magoli mengi mengi kila ambapo anapata nafasi.
Young Africans ana uwezo pia wa kuendelea kufunga magoli mengi mengi kwenye kila anapopata nafasi na kila kwenye mchezo uliosalia wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Si maneno yangu, ni nukuu chache tu hiyo ya maneno machache kati ya maneno mengi ambayo yamezungumzwa na chambuzi la boli dogo dogo kweli kweli, Chali wengi hupenda kumuita Balobalo Katalambula Yusufu. Lakini Katalambula huwezi fanya kipindi cha Wekundu Msimbazi Simba kwa sasa bila kumzungumzia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Neno lako bwana kuelekea kwenye mchezo huu ambao kila mtu anamtazama yeye kama mkombozi wa ng'ambo.
Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka, jana amezua taharuki kubwa sana ambayo imeenea sana mitandaoni.
Ah, nimeona.
Yes, kwangu mimi nilitamani sana angekuwa mzawa, alafu wangetengeneza mazingira fulani kama na yeye angekuwepo, kwa sababu wameenda kumbeba kwa sehemu kubwa sana. Lakini inawezekana na yeye kama angepata nafasi kidogo ya kuzungumza angezungumzika, kwa sababu tunazungumzia interview ambayo ameifanya leo. Alifanya na watu wengi, alifanya na Mina Ali, lakini pia alifanya na Salim Kikeke na baadhi ya watu wengine. Lakini kile ambacho kimezungumzwa zaidi ni goli lake yeye ambalo alifunga dhidi ya Young Africans, ambalo aliulizwa Rio Ferdinand, ili goli umeliona? Rio Ferdinand akauliza limefungwa lini, akaambiwa limefungwa hivi karibuni. Akasema ni goli zuri na linaweza likaingia kuania kwa matuzo ya goli bora la dunia kwa maana Puskas. Ingawaje wengi tunazungumza kwamba linaweza likawa goli la dunia, lakini lazima tu niwajuze Puskas na sheria zake. Kwanza inaangalika na ligi ambayo mnacheza. Tunakumbuka kwamba tuzo za Ballon d'Or zinatolewa kwenye nchi 100 ambazo zipo kwenye ranki za FIFA, na nchi yetu Tanzania ipo. Kwa hiyo wanaangalia wakati wengine ligi ilivyo na kadhalika. Sio kwamba lime disqualify kwa maana haliwezi kuingia, linaweza kuingia, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa wanaviangalia. Lakini katika hiki ambacho amekizungumza Rio Ferdinand pia lime boost, limeongeza kitu. Kwa hiyo pengine labda tunaweza tukashuhudia rekodi ambayo inaweza ikawekwa, ama tunaenda tukashuhudia kitu kikubwa ambacho tunaweza tukaenda kukiona kupitia hiki ambacho yeye amekifanya. Kwa hiyo nipongeze kile ambacho amekifanya na muendelezo wake, lakini pia wale ambao wamefanya interview kabla ya Rio Ferdinand kuondoka, walau akutane naye Clatous Chota Chama, kuna namna fulani wanatakiwa waifanye, ni kitu kikubwa sana. Tukirudi katika form, mchezaji ambaye Coastal Union anatakiwa kuwa makini sana naye ni yeye Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka the Brain. Amekuwa bora sana katika mechi tano ambazo zimepita. Anafunga vile ambavyo yeye anajisikia, anajiamulia kile ambacho yeye anakitaka, ana assist na amekuwa mwiba sana kwa wapinzani. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ni habari ya mjini kwa hivi sasa.
Ni habari ya mjini Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Tusubiri 90 dakika zitakuja na majibu gani. Jina langu naitwa Cisco. Katalambula Yusuf amezungumza hapa, lakini bado tunaendelea kusalia kwa kukitazama kikosi cha mwalimu Steve Barker Katalambula Yusufu, ili tutamatishe hiki ambacho tumeandalia watazamaji wetu, hasa wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenye hamu kubwa ya kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu.
Yes, Simba chini ya Steve Barker wanatumia mfumo wa 4-3-3 kwa maana ni mfumo ambao unawapa balance nzuri ya wao kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kushambulia, lakini ni mfumo ambao unampa machaguo mengi kocha Steve Barker jinsi gani ya kuweza kuwatumia wachezaji na kwa namna gani wachezaji wao wanaweza wakampa kitu ambacho yeye anakihitaji katika mfumo wake. Golini Jibril Tenja Kasali na clean sheet 11 akiwa nafasi ya pili, huku Djigui Diarra akiwa anaongoza kwa clean sheet 12. Kwa yeye ana 11 kwa anadaiwa clean sheet moja, hivyo ni wakati wa yeye sasa kuweza kuendelea kupewa nafasi ili walau labda anaweza akafikia. Kwa hiyo Jibril Tenja Kasali atakaa kwenye eneo hilo la goalkeeping. Lakini kulia amerudi Shomari Kapombe, anaweza kakaa katika hiyo eneo la kulia, na kushoto Kibabage atakaa katika eneo la kushoto. 4 na 5, Rushine Derek pamoja na Ismail Tule wamekuwa bora sana kwa nyakati zote, kwa hiyo wana deserve kukaa kwenye nafasi hiyo ya namba 4 na namba 5. Lakini viungo wakati hapo unamgusa, kwangu mimi ningetamani Yusuf Kagoma apumzike katika huu mchezo, ametumika sana. Lakini pia na wachezaji wengine wanahitaji pia kupewa nafasi kwa kiangalia kwa aina ya timu ambayo anacheza nao aweze kupumzika ili baadhi ya michezo mingine aweze kupewa nafasi. Kwa hiyo Alassane Maodo Kante anaweza kukaa katika hilo eneo la kati na akawa bora zaidi. Lakini kulia kwa Alassane Maodo Kante, leo hii mwalimu anaingia na Na Ino Gaspin Loemba amekuwa bora sana kwa nyakati za hivi karibuni, lakini kushoto atakaa Neo Maema, lakini viungo washambuliaji kulia Libasse Gueye, kushoto Anicet Oura, alafu kati Clatous Chota Chama Triple C. Kwangu mimi naamini hiki kitakuwa kikosi bora sana kwa sababu kina wachezaji wengi ambao ni wanyumburifu, wachezaji wengi ambao wanaweza kuchezea mpira na ni wachezaji wengi ambao wanaweza wakatengeneza nafasi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaingia na kikosi hicho, alafu then baadaye anaweza akafanya substitution ya kuingia yupo Selemani Mwalimu ambaye amekuwa akiingia akifanya bora sana akitokea sabu kuliko akianza. Hata Elie Mpanzu Kibisawala pia akitokea benchi anakuwa mzuri sana kuliko akianza. Kwa hiyo kwangu mimi hicho ndio kikosi ambacho mwalimu anaweza akaanza nacho Steve Barker mbele ya Coastal Union na kikampa matokeo mazuri sana.
Bana, mimi nikushukuru sana Katela Mbula Yusufu, na mimi sina la ziada, nikushukuru tu ila tukutane tena baada ya game. Jina langu naitwa Cisco, itoshe kusema waila lika masalam.